Carol Kim ameweza kujikuta pabaya baada tu ya kifo cha Kagema Joshua Muraya kuweza kutokea, kwani watu wengi wameweza kuenda pale kwenye mitandao ya kijamii na wakaweza kuibua madai tofauti tofauti, wakaweza kuleta hali ya sintofahamu na kidole cha lawama wakaweza kumnyoshea Carol Kim ambaye ni mke wake Karangu Muraya. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza unajiunga nami kwenye akaunti hii, hakikisha tu kwamba unaweza kusubscribe na kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi sawia na hizi na zingine zaidi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba watu wamekuwa wakizungumza, watu wamekuwa wakisema mambo mengi sana baada tu ya kifo cha Kagema kuweza kutokea, wakati tu ambapo kakake mkubwa ambaye ni Karangu Muraya aliweza kutangaza rasmi na kusema kwamba kakake mdogo alikuwa ameweza kuiaga dunia. Na basi tumeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii, tumeweza kuona pale kwenye Facebook, pale kwenye TikTok na kwingineko, watu wakiweza kutoa maoni tofauti, watu wakiweza kutoa hisia tofauti na kuweza kumwelekezea kidole cha lawama Carol Kim, na ikaweza kumlazimu Carol Kim aweze kuandika pale kwenye Facebook page yake na kuweza kusema maneno yafuatayo. Na aliweza kusema kwamba "Even if you hate me, if nothing else, be kind to me. You never know the battle someone is fighting. God knows the countless nights have spent in hospital corridors." Na hayo ndio maneno ama ndio message ambaye aliweza kuandika hapo kutokana tuna namna ambavyo watu wamekuwa wakimkashifu, watu wamekuwa wakizungumza vibaya, kuna wengine wamekuwa wakimpiga vita na ikabidi aweze kuandika maneno hayo. Na kwenye comment section pia watu wakaweza kujitokeza na kutoa hisia zao, na tunaona kwamba kuna Nandwa Isaac anaweza kusema kwamba "People will always talk until it dawns on their door. May God comfort you and your Karangu in best way he knows." Na kwa hivyo Nandwa Isaac anaweza kupost pale, anaweza kucomment, na kisha Carol Kim akaweza kumjibu akasema, vile kwanza nilikuwa nakusumbua. Alafu aha, Nando akasema aje? Kuna mwingine akasema, "My polite advice, pause a little bit on social media for now. It can cause more pain than hugs." Alafu Nando Isaac akaweza kumjibu Carol Kim akasema, I remember a week ago, calls after calls to make sure his SHA is okay, awe admitted after umeilipia. Alafu tunaweza tu kuendelea pia na comments zingine, tunaona kwamba kuna huyu ambaye anasema, "Those of us who know you at a personal level love you. Haters are people who don't know and envy you. Wakwende huko na chuki zao. You are an amazing soul." Huyu anaweza kucomment pale, alafu kuna huyu anamjibu anasema, "Amazing, amazing souls hawaharibu ndoa za wengine." We, na unaona these are some of the claims, ama haya ndio baadhi ya mambo ambayo watu wamekuwa wakiyasema, wakisema kwamba huyu Carol Kim ndio aliharibu ndoa ya wenyewe, na unaona namna ambavyo huyu anaweza kucomment pale. Alafu kuna huyu anaitwa Jawa anaweza kumuunga mkono, anasema mwambie tena, na kisha anaweka emoji za kucheka pale. Alafu huyu Carol Kim akarudi hapa akasema kwamba "Spare us the deputy Jesus attitude. You who is holy than the rest of us. You only assume aliharibu ndoa. You are the people I'm talking about. Haters who know nothing. And yes, she's an amazing woman." Aha. Haya, mwingine akakuja hapo akaweza kusema, "Viumbe za ajabu nyinyi watu. Una expect watu wote wakupende as if you love everybody. It's life. I concentrate on those who love me. Those who don't, I don't care. They have no obligation to love me. It's their choice." Aha. Mwingine akasema hapo, "And that's true there." Kuna mwingine anasema, "Birds of the same feather flocking together." Aha. Aya, kuna mwingine akasema hapo, "You are absolutely right. Haters are people who envy you." Alafu kuna huyu mwingine anasema kwamba "Don't give them attention until someone is in your shoes, they can't understand." Aha, mwingine anasema, "Hugs girl, until it knocks their doors, people won't understand your pain." Alafu kuna huyu ambaye anaweza kusema kwamba "No matter what you do, no matter who you are, there are people that hate you for being you, for just existing, and don't those people don't even know you in real life, by the way. Don't give any negativity airtime. Be you, do you, and above all may God be your present help at time like now. Alafu mwingine anasema hugs Wiri, mwingine anasema hugs Kairitu, mwingine anasema sorry, take heart and be strong. Mwingine anasema hugs mama, just ignore them. Then kuna mwingine anasema God will give you peace, let them talk, we are praying for you, peace be with you. Mwingine anasema just leave it all to God. Mwingine anasema mourn him the way you want dear, don't mind them, leave all to God who knows everything, hugs girl. Alafu kuna mwingine anasema it hurts, may the almighty God comfort this family. Mwingine anamwambia hapo ignore them Caro. Mwingine anasema cold hearted serpents all over, it shall be well. Hugs Carol Kim, may Jesus hug you tightly. Mwingine anasema hugs girl, peace in abundance. Mwingine anasema people are so fast to judge, but ukirudi nyuma kwao ni kama jehanamu. Let this girl be. Wow. So comments zinaweza kuendelea pale, people are giving out their opinion, their views, na wengine wanaweza kusimama na Carol Kim na wengine wanaweza tu kumtia moyo, wanamwambia kwamba binadamu ni wako hivyo na hawawezi kosa kuongea. Kwa hivyo kila ambacho nitakana ufanye usiwape attention. Kuna huyu anasema pole sana Caro, take heart. Mwingine anasema hugs, we love you so much sis and you know it. Haya, mwingine anasema hugs, I know how it feels to have a sick person for some time. The he or she lives. That was my situation mid last week, but God is faithful. May he comfort you. May his peace be with you. Shalom. Na watu wakiweza kuendelea tu kutoa comments tofauti tofauti, na ukiangalia hapa kwenye akaunti ya Carol Kim watu wengi wanaweza kuzungumza tu vizuri, wachache wanaweza kumkashifu, lakini tunapoondoka hapa, tunapoangalia kwenye accounts zingine, kuna video ambayo niliweza kufanya ya Triza wakati ambapo alikuwa ameweza pia kuomboleza Kagema, na watu kwenye comment section walikuwa wamewaka moto. Watu kwenye comment section wanazungumza mambo mengi, na nadhani kule ndio wanaongea sana, lakini ukiangalia hapa kwenye akaunti ya Carol Kim utapata kwamba watu hawaongei mabaya sana, ni wachache tu wanaweza kujitokeza. Na sasa swali inakuwa ni je, ukweli uko wapi? Ama kwa nini watu wanazidi kuzungumza labda vibaya, wengine wanamtetea? So tunaweza sema labda ni wivu ama kuna ukweli fulani ambao labda sisi tu hatuwezi kujua, kwa sababu namna ambavyo watu wanaongea. Kama kuna yule alikuwa amesema pale anakuwa aje Amazing Soul na anaharibu ndoa za watu. So ni mambo ambayo yanaendelea, ni mambo ambayo yanasemwa, lakini sisi tunazidi tu kumuomboleza Kagema na nitakuwa tunazidi kuwapa updates kuhusiana na kila ambacho kinaweza kufanyika. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kutazama video zangu zingine ambazo nimeweza kuzifanya, na pia kama hujaweza kusubscribe hakikisha tu kwamba umeweza kusubscribe kwenye account hii ya Director Darcy na uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi zingine sawia na hizi ama zaidi, unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Darcy. Shukran.